Wilaya ya Mkinga, wakati ilani inaandaliwa, wilaya ilikuwa na asilimia 61. 61. Tangu mama alipoingia madarakani kwa kipindi hiki cha miaka mitatu, sasa hivi wilaya iko katika asilimia 67. Hatujafikia asilimia 85, lakini kwangu mimi nina uhakika kwa miradi inayoendelea na kasi inayoendelea, kabla ya 2025 tutakuwa tumefikia zaidi ya asilimia 85.
Mkinga ina jumla ya wananchi wapatao 141,674, na kati yao asilimia 67.7 kwa sasa hivi wanapata huduma ya maji. Na katika utekelezaji wa miradi ya huduma ya maji kwa sasa hivi tuna miradi mikubwa mitatu ambayo inaenda katika wilaya ya Mkinga ambayo ina thamani ya bilioni 7.2. Ni mradi wa Gombero bilioni 3.15, mradi wa Mapatano bilioni 1.55 na mradi wa Mwindulo bilioni 2.6. Lakini sambamba na mradi hiyo mitatu inayoendelea sasa hivi tuna mradi mmoja mkubwa, mradi unaotegemea kuhudumia vijiji 37 ila kwa hatua awali vijiji 27, mradi wa kutoka Tanga kwenda Horohoro. Mradi una thamani ya bilioni 35.6 na mpaka sasa hivi umeshalipwa hela bilioni 5.6, na kazi kubwa ya utekelezaji wa mradi ambao ni miundombinu imeshajengwa kwa maana matenki yote yamekamilika. Mkandarasi kwa sasa anaendelea na ujenzi na ulazaji wa mabomba.
Shukuru kwa kupata huduma hii ya maji, maana hapo nyuma ilikuwa ni changamoto kufuata maji visiwani, kwenye mabwawa, lakini sasa hivi huduma tunayo alhamdulillah. Omba tufanyiwe urahisi ili haya maji tuweze kuvuta majumbani, angalau mama ndoo tumtu.
Kipindi cha awali sisi kwa tukipata maji inawezekana kila badala ya siku 3 ndio apate maji au siku 2. Lakini sasa hivi tunapata maji kila siku.